Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Ninakukaribisha tena katika wasaa na wakati huu wa kusikia neno la Mungu. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, tumekuwa tuna series ambayo inaendelea, ambayo ina title ya kuziharibu kazi kuu tatu za adui. Kwa hiyo tumeshajifunza session ya kwanza, kazi ya kwanza, kazi ya pili, na leo tunaingia kwenye kazi ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni siku njema ambayo ninaamini Mungu atasema na wewe. Naamini Mungu ataongea na wewe. Kuna kitu ambacho utapata siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa wakati na wasaa huu. Ninakukaribisha, karibu uzungumze nasi na useme nasi. Amen. Kwa hiyo leo tunaenda kwenye kazi ya tatu ambayo ni kuharibu, destroy, kwa Kiingereza destroy, kuharibu. Tunaendelea na ule ule mstari wetu wa Yohana 10:10 ambao unasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo tumeshaangalia kazi yake ya kwanza ya kuiba. Tukaongelea kuhusu kuchinja. Tunakuja kazi nyingine ya kuharibu. Kuharibu, kudestroy, yani ni sawa, yani neno hili la kuharibu linamaanisha kupotea kabisa. Yani kitu kionekane kana kwamba hakikuwapo. Yani kilikuwapo lakini sasa kimetawanywa, kimepukutishwa kiasi ambacho kinaonekana kama hakipo tena. Kumbuka kwenye kuibiwa kile kitu kiko mahali fulani kimechukuliwa. Kwenye kuuliwa ni kitu fulani kinaonekana kwamba kipo hapo lakini hakina uzima. Hakiwezi kuwa yani mpaka kiwe revived, mpaka kiwe kipewe uhai, lakini kipo na kiona. Lakini kuharibu ni kwamba ile kitu chochote kimeharibika. Inawezekana inaweza ikawa ni maono yale ambayo uliko nayo yote yanakuwa yameharibiwa. Yawezekana ikawa ni jambo fulani ambalo ulikuwa umelipanga, unalifanya, linaharibiwa. Ukiangalia mfano, labda tuchukulie mfano wa mtoto au watoto wanapokuwa wanacheza labda kwenye bichi au mahali fulani, wanaanza kujenga nyumba, wanakuwa wanakaa wanajenga nyumba na nini kwa kutumia michanga, afu inakuja bahari inasomba ule mchanga, au inakuja mtu anakanyaga, anaharibu ile structure yote ambayo alikuwa mtoto amejiwekea. Au unapokuwa umejenga nyumba, unapokuwa unajenga nyumba ina maana unahitaji ulinzi, unahitaji kusitirika ndani. Sasa unapovunjiwa ile nyumba kabisa, destruction ikatokea, inamaanisha ni kama vile umeondolewa stara, umeondolewa kile kitu ambacho kilikuwa kinakuvika, kinakuvalisha, kinakuficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anapokuja kuharibu, lengo lake ni kuhakikisha kwamba kile kitu kinakuwa kama vile hakikuwepo, hakina historia. Yaani ndio anachokitaka. Yaani ni highest level ya kazi ya adui kufanya, kwamba anataka hakikishe hakipo kabisa. Tukiangalia, kumbuka kwenye kipindi kile cha uzao wa Yesu Kristo, mamajusi au hawa kwa Kiingereza wanaitwa seers, wanajimu, walipogundua kwamba, tukiangalia kwenye ile Mathayo 2:13 unaweza ukaenda kusoma. Walipokuwa wamejua kwamba kuna mahali mfalme amezaliwa, wakatoka wakasema hebu kwanza tukamuone huyu mfalme. Wakaenda mpaka kwa Herode, kwa sababu wakajua kwamba lazima kama ni mfalme pengine Herode amepata mtoto, hebu tukampe zawadi. Umeona, nia yao ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo wakawa wanataka waende mpaka pale wakaulize, na tumesikia kwamba amezaliwa mtoto, ingawa wanaona nyota inawapeleka sehemu nyingine, yani bado nyota pengine ndio kwa bado nyota imewatangulia, imefika kwa Herode, bado inaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa walipofika pale ikabidi wamueleze Herode, wakamwambia Bwana, tumeona hiki na hiki na hiki na hiki. Pale adui akamtumia Herode ili kuhakikisha anafanya destruction. Kwa sababu tayari shetani alishajua kwamba hiki kinachozaliwa hapa sio cha kawaida. Hapa mimi naenda kuangamizwa. Hapa kuna namna fulani mimi hapa hapana. Kwa hiyo akawa anajaribu aharibu ile plani yote ya Mungu. Aharibu ile kusudi la Mungu alilokuwa anataka kulifanya kwa habari ya uumbaji wake. Kwa hiyo alichokifanya akasema labda nitumie huyu Herode ili amharibu. Kwa hiyo Herode yeye akatoa maelekezo, akasema watoto wote wa kiume mkikokote mtakapo wakuta wauawe. Kwa hiyo yeye ilikuwa ndo kama situation, kama vile solution ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo huo nilikuwa natoa tu ni mfano ambao unaweza ukatokea kwa habari ya destruction. Lakini pia tukiangalia kwenye ile Wakorinto wa kwanza 10:9, neno la Mungu linasema wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Wakaharibiwa na nyoka. Kwamba walimjaribu Bwana, Mungu akaruhusu uharibifu. Lakini aliyesababisha uharibifu alikuwa ni nyoka, sio ye Mungu. Aliruhusu ule uharibifu utokee. Hili somo linaelezewa zaidi kwenye Hesabu 21, mlango wa 21 mstari wa 5. Tusome neno la Mungu linasema, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa basi. Musa akawaombea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu waliangamizwa kwa sababu ya manung'uniko. Mungu akatuma nyoka wa moto na kuruhusu wale nyoka wawang'ate kwa sababu ya yale malalamiko, manung'uniko. Malalamiko na manung'uniko ni dhambi mbele za Mungu. Unapokuwa unanung'unika, unapokuwa unahuzunika, badala ya kuappreciate, Mungu hafurahii. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unapokuwa umempa mtu kitu, amekuomba umempa, unatarajia upate shukrani kutoka kwake. Lakini badala ya kushukurani anaanza kulalamikia, umeniletea sufuria lenyewe ulilolileta halina mikono huku na huku. Sasa wewe umeletewa ile ni zawadi. La, unaleta manunguniko tena kwenye zawadi ulioletewa. Jiongeze kwenye kile ambacho umeletewa au umefanyiwa. Kwa hiyo yule ambaye amekuletea atanungunika kwa sababu yeye alipokuwa anakileta kile kitu alijua kwamba kitakufaa. Alijua kwamba kitakutana na haja yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu pia yuko hivyo hivyo. Pale ambapo amekupa kitu, kwa sababu Mungu anasema yeye anatuwazia mema, ana mawazo yake anayotuwazia sisi ni mema zaidi. Kwa hiyo mapenzi yake, akifanya mapenzi yake ujue amefanya kitu ambacho ni chema. Umeona? Kwa hiyo anafanya kitu ambacho kinakufaidia wewe, kinakufaidia ni kwa faida yako kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni wajibu wako kumshukuru ili afanye, aendelee, kwa hiyo una muendelezo wa kile ambacho anakifanya ili mpaka kufika pale ambapo ameona hapa ndipo anapotakiwa kufanya. Kwa hiyo hata kama ni huduma, ni utumishi, ni kazi, ni biashara, umeanzia padogo. Kwa hiyo pale padogo ulipoanzia, mshukuru Mungu kwa maana umeweza kuanza hata hapo padogo, kwa sababu kabla ya hapo, hata hapo padogo hukuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hicho kidogo hukuwa unafanya. Mfano mwingine naweza nikautolea kwa wale ambao ni wazazi. Imagine una mtoto wako, umeamua kumletea zawadi. Umemletea gauni nzuri au umemletea shati na blauzi nzuri. Unachokitegemea kutoka kwake ni appreciation, si ndio? Kwamba aseme asante mama au asante baba, ashukuru. Lakini sasa labda umeleta gauni, anaanza kugaragara na kulia. Analia, analia, analia. Mimi, yani haoni gauni uliloleta, bali anaona toi aliyokuwa anaitaka. Hujaniletea toi mpaka leo. Mwaka huu umeisha, ulisema Christmas toy. Wewe utajisikiaje kama mzazi? Sasa hiyo ni mwanadamu. Na Mungu je, si zaidi ya hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu pia hujisikia pale ambapo kunakuwa na malalamiko katikati yetu. Tunawaona pa wana wa Israeli walivyokuwa wakilalamika. Mbona huku hakuna maji? Mbona huku hakuna chakula? Mbona huku hakuna hiki? Hii tunakula vyakula gani ambavyo viko dhaifu? Pasipo kushukuru Mungu na kusema, Mungu umetutoa kule Misri. Tulikuwa tunakula chakula lakini katika hali ile ya kitumwa tulikuwa tunateseka, na kile kilio Bwana umekisikia, umetuleta mpaka mahali hapa. Lakini yale manunguniko yao ndio yaliyofanya wao waingie katika mikono ya adui ambaye ni huyu nyoka, ambaye hao nyoka Mungu mwenyewe aliwatuma. Alituma nyoka za moto ziende zikaharibu kabisa. Zikaharibu kabisa, kwa sababu ukisema kuharibu inamaanisha kuharibu, yani kuondoa kabisa lile kile kizazi kisiwepo. Kipindi kile cha tumeona kipindi cha Lutu, waliangamia wote, waliangamizwa wote, walikuwa destroyed wote, walikuwa wameangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu, kwa nini uharibifu uliwapata wana wa Israeli? Walipata uharibifu kwa sababu ya kutokuwa na mioyo ya shukrani, kuwa na manunguniko, na jambo kama hili linavyotokea, kwa sababu ukitokea uharibifu kwenye maisha yako, it's either ni moja kwa moja adui au ni Mungu amemruhusu adui kufanya uharibifu. Ni Mungu amemruhusu au Mungu ndio ameleta adui. Yeye hafanyi uharibifu, analeta adui kufanya uharibifu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu kukupima, lakini Mungu anaweza akaruhusu kwa sababu ya manunguniko ambayo umekuwa ukiyatoa bila kuwa na moyo wa shukrani. Kwa hiyo inatupasa kuwa na moyo wa shukrani nyakati zote, badala ya kuwa katika manunguniko, badala ya kutokuwa na moyo wa kuappreciate kwamba Mungu amekufanyia jambo moja, hajafanya hili ambalo unalihitaji. Mungu anajua mawazo yetu sio kama ya Mungu. Yeye anasema ninawawazia mawazo mema, mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za usoni, kwamba kuna tumaini huko mbele. Kwa hiyo ndio ninachokuwazia wewe. Ndio wewe unataka kusoma degree fulani, lakini mimi ninavyoona wewe uko mbele, hii degree haitakupatia kazi wala haitakupeleka kwenye hatima, ila hii hapa ndio itakayokufaa. Unalalamika, nimediscontinue, Bwana nisaidie, Mungu. Baada ya kukaa na kwanza kutafuta hiki kilichotokea ni kwa mapenzi yako Mungu au ni adui amesababisha? Ni adui anataka kuzuia au ni mapenzi yako Mungu unataka kunipeleka katika eneo lingine? Mungu, kama ni mapenzi yako na unataka kunipeleka kwenye eneo lingine, basi Mungu nifanyie njia kwenye hilo eneo, nipe amani, nifanyie njia kwenye ile eneo lingine. Lakini kama ni adui, basi hapo anza kudili naye na kusema, kama ni adui Bwana, ninaomba uingilie kati swala hili, unitetee, unipiganie, huyu adui apate kuondoka, mimi niendelee kwenye hiki hiki ambacho Mungu alikuwa amepanga mimi nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hali hiyo ya manunguniko ya kumjaribu Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu mwenyewe, kama kipindi kile cha Ayubu, Mungu aliruhusu kwa sababu alikuwa anataka kujitwalia utukufu kupitia huyo Ayubu, ndio maana akaruhusu. Lakini pia anaruhusu kwa namna kama hiyo kwamba kunakuwa na dhambi, kunakuwa na uovu ambao umefanyika, na kwa sababu ya ule uovu, hasira ya Mungu inasababisha kutokewe maangamizi. Maangamizi yanaweza yakawa ofisini, yanaweza yakawa kwenye biashara, yani ofisi inapukutika, biashara nzima inapukutika, kila ambacho ulikuwa umekifanya na umekizalisha kinapukutika. Kwa sababu gani? Pengine kuna manunguniko, na manunguniko yanaweza akawa tu ya watu kumnungunikia Mungu kwa habari ya wewe mwenyewe, Ambaye uko hapo. Yanaweza yakawa ni wewe mwenyewe mwenye yale maono kunung'unika na kuto appreciate. Maangamizi yanaweza yakatokea kwenye kusanyiko la watu, kanisa. Yaani kanisa linaanza kupukutika kama vile unavyopukuchua mwindi, pakata pakata, linaondoka, watu wanashuka, watu wanaisha, watu wanaondoka, watu wanaondoka. Wewe unasema tu waache waondoke, wanakuja wapya. Lakini that is not an attitude. Kwa sababu wale anaokupa Mungu, anakupa Mungu kwa sababu ni watoto wanaotakiwa kulelewa chini yako. Sasa kuna nini? Kwa nini hiki kinaendelea? Yawezekana kuna manung'uniko badala ya furaha, na manung'uniko yanaweza yakawa kwa wale wale walio watoto wako, wakawa wananung'unika sana mbele za Mungu. Wananung'unika sana mbele za Mungu kwa habari ya kila kinachoendelea katika kanisa. Kunaweza kukawa ni manung'uniko ya wewe mbeba maono, badala ya kushukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya kwenye huduma yako, unanung'unika. Hiyo pia inaweza ikatokea. Adui pia anaweza ikawa sio Mungu, akawa ni adui amefanya hiyo, amesababisha moja kwa moja yeye mwenyewe, kwa sababu anaona kile ambacho kiko mbele. Kwa hiyo anatoa wale ambao watakusaidia wewe kufika pale unapotakiwa kufika, wanaacha wale ambao watakuangusha na kukuporomosha. Kwa hiyo anatafuta agenti wake, anampachika humo ndani kwenye, mara nyingi wanakuwaga kwenye uongozi, yani hata wawe mbali huko kwenye uongozi au huko kwenye wana maombi, kiongozi wa maombi, kiongozi wa uinjilisti, kiongozi wa nini, wanawekwa, anapachika pale na kutema poison, kutema sumu, maneno ya uongo ambayo yani yakihiti kwenye mtu kwa mtu, hey, yani anaamini 100% kwamba kile anachokiongea ni kweli. Kwa hiyo ana spit neno moja na kwa sababu ni agent, anaanza kupanda ndoto. Huyu anasema niliota hiki, mwingine anasema hata mimi niliota kitu kama hicho. Niliota hiki na uliota kuhusu mchungaji, niliota kuhusu mchungaji pale mbele amegeuka kuwa mbuzi. Umewe na mimi. Kumbe ilikuwa ni lengo la kupanda kitu ili kwamba wale ambao watalipeleka hiyo huduma yako mahali fulani waondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kujua hiki kilichotokea, mapenzi ya Mungu, adui. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni Mungu amesababisha hicho kitokee, unachotakiwa kufanya ni kuomba rehema. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mungu, naomba rehema kwa sababu sikutambua mkono wako na ukuu wako. Kutambua mkono wa Mungu ni ku appreciate the power of God in that ministry. To appreciate the power of God kwenye hiyo biashara. Ku appreciate the power of God and the power of the cross, ule nguvu ya msalaba. Ku appreciate nguvu ya msalaba kwenye hicho unachokifanya, hata kama ni kidogo kwa namna gani. Ku appreciate hicho Mungu alichokupa ufanye, hicho Mungu alichokupa uanze nacho, uappreciate kwamba Mungu ninakushukuru, hata sasa wewe ni Ebeneza. Hebu angalia mahali hapa nilipofika. Kwani ningefika hapa? Nisingefika hapa, nisingekuwa hapa, nisingefanya haya. Kwa hiyo kwa kutumia ile, kwa shukurani yako, Mungu anafanya zaidi. Lakini kwa manunguniko yako utatokea uangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manunguniko itatokea uangamivu. Kwenye kazi ya adui ya kuiba, nilizungumzia kwamba adui anapoiba unaweza ukamuomba Mungu kwa habari ya urejesho wa kile ambacho kiliibiwa. Adui anapoua unaweza ukaomba Mungu kwa habari ya uzima katika kile ambacho kimeuliwa, kimeondolewa, kimeuliwa. Ukaomba uzima kifanyiwe tena upya kwa ajili yako, au kiwepo kingine tena kwa ajili yako.
Lakini unapotokea uharibifu, Mungu na yeye ni, sijui nisemeje, na yeye Mungu huwa anasababishaga uharibifu. Destruction versus destruction, stealing versus nini, restoration, killing versus life, but destructions versus destruction. Kwamba kumeangamizwa, Mungu ninaomba na wewe uinue nyoka. Baada ya wana wa Israeli kuona kwamba wanang'atwa nyoka, walimkimbilia Musa, walijinyenyekeza na wakamkimbilia Musa haraka sana. Wakasema, hebu tusaidie, tuondolee hawa Musa, hawa nyoka. Hebu omba kwa Mungu wako. Mungu alichofanya, alinua nyoka wa shaba. Alinua nyoka wa shaba kwenye juu ya mti, ili wote watakaomtazama, na akatoa maelekezo sasa. Ili, kwa nini Mungu alitoa maelekezo? Kwa sababu Mungu anataka utii sasa hapo. Kwa hiyo akataka wale watii kwamba ili upone, king'atwa, peleka jicho kwenye nyoka wa shaba, utapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotokea uangamivu kwako, utakapomwomba Mungu rehema, utakapoomba Mungu toba na kwamba akusamehe, muombe Mungu akufanyie nyoka wa shaba. Omba Mungu sasa akufanyie wokovu, ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akufanyie ukombozi. Na unapoomba Mungu akufanyie ukombozi, Mungu anashusha destruction kwa adui aliyekuwa anakufanyia destruction. Yaani Mungu anashusha uangamivu kwa adui aliyekuwa anakufanyia uangamivu. Angalia kipindi kile cha Eliya. Eliya alipoomba ushuke moto, Mungu alishusha moto. Moto ulivyoshuka ukalamba kila kitu, ukalamba zile kuni, ukalamba. Kilichofuata ni nini? Ni kuangamiza wale manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaposhuka kudhihirisha ukuu wake sasa, anaondoa uwepo wa adui kwenye maisha yako. Huwa anaondoa ule uwepo wa adui, kile chanzo kilichokuwa kinasababisha kilichosababisha uangamivu katika maisha yako, uangamivu kwenye ile kwenye familia yako, uangamivu kwenye kazi, uangamivu kwenye ile biashara yako. Anaingia, anashuka na kudestroy na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatupasa kuwa na moyo wa shukrani mara zote, tusiingie katika uangamivu. Yatupasa kuwa na moyo wa kushukuru, lakini tunapaswa kuwa na moyo wa kusifu, kumsifu Mungu. Ikiwa tu binadamu wa kawaida anapopewa shukrani na kusifiwa anafanya zaidi, je, Mungu? Yaani shukrani tu ukimsifu mtu fulani, mtu ukampa bichwa, anatembea na bichwa kwa jinsi ulivyomsifu kwamba bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe noma. Yaani wewe sijawahi kuona. Yaani wewe unajua kwa kweli. Yaani unapatia, yaani ukifanya, ukipiga umepiga. Yaani ukisema kitu fulani kifanyike, yaani kimefanyika na kinafanyika moja kwa moja. Hebu jinsi ulivyonifanyia, hebu angalia. Au ukienda kuambia tu watu story kwamba jamani, hebu angalia jinsi alivyonifanyia huyu mtu. Amenisaidia 1 2 3, 1 2 3. Kwa namna ile ambayo utasema yule mtu unafanya achochee kufanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kumshukuru mtu mwenye hela, unapoenda kumsifia yule mtu mwenye hela, Yaani unamsifia hata kama ni mbaya, hata kama ana kichwa kibaya, yani unamsifia. Unapoenda kumsifia, unajua kuna watu kwenye Tanzania hii maisha yao wanaishi kwa kusifia watu tu. Kwa kusifia watu tu kajenga gorofa. Yaani utamuona kama mjinga, lakini kwa kumsifia watu kajenga gorofa. Na wewe kuwa kama mjinga, msifu huyo Mungu sana. Unajua kuwa mjinga ni kumsifu Mungu mpaka watu wanakushangaa, maybe labda kuna kitu wewe kitu kuna nati hamna. Lakini wewe unauzungumza ukuu wa Mungu. Unazungumza matendo makuu ya Mungu, jinsi Mungu anavyoweza, jinsi Mungu anavyoweza kufanya, jinsi Mungu ambavyo hili jambo ni dogo kwake. Jinsi Mungu ambavyo hiki wala.
Yaani katika yote, sio Mungu wangu. Mungu anaweza kufanya hii. Wewe unasifu kifanyike, kisifanyike, umesifu, umemsifu Mungu wako, umelinua jina la Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili Mungu, mbona Mungu wangu anaweza? Kwa kuna msifu Mungu mbele ya watu. Unajua mtu akisikia kumsifu Mungu mbele ya watu anajua ni lazima. Ni vizuri kutoka kufanya jambo mbele za kanisa. Lakini sio kwamba ni lazima, sio kwamba ni lazima, kwa sababu ushuhuda wako unaweza ukawa kwa mtu mmoja mmoja na ukawafikia watu milioni 1. Kwa mtu mmoja mmoja ukashuhudia na kusemea ukuu wa Mungu pale pale ofisini ulipo na kuelezea ukuu wa Mungu, jinsi matendo ya makuu ya Mungu alivyoyafanya kuhusiana na wewe, sio kwa mtu, sio mtu mwingine. Usitoage ushuhuda, unaweza ukawashuhudia watu kuhusu kile matendo ya Mungu kwa habari ya mtu mwingine au kwa habari ya kitu fulani ulichokiona kwenye huduma fulani au kwa mtumishi fulani. Lakini sana sana msifu Mungu kwa habari ya wewe, kwamba kwa neema yake nimeamka asubuhi mimi. Kwa neema yake nimeamka asubuhi. Hii yote ni kwa neema. Hii yote ni kwa neema. Msifu Mungu na muabudu na ujue, useme hii yote ni Mungu aliyetenda. Ni Mungu ndio aliyofanya. Nakumbusha ushuhuda. Nilikuwa na nani nikajikuta nakumbuka kuhusiana na ushuhuda ambao nataka niutoe. Kitu ambacho kilinitokea mimi binafsi. Ni kitu ambacho Mungu alinifanyia. Nakumbuka ni mwaka, sijui sikumbuki vizuri ulikuwa ni mwaka gani. Lakini ilinitokea nilikuwa naenda hospitali. Nimefika kwa ajili ya kwenda kung'oa jino. Siku hiyo mama yangu akaniambia lazima nikusindikize kwenda hospitali, twende wote. Ni kama ni roho wa Mungu alikuwa amemwambia, nafikiri roho wa Mungu alikuwa amemsisitiza aende na mimi. Akasema kuna hospitali fulani hivi twende, anang'oa jino. Tukaenda paka pale. Tumefika, nimetolewa, nimehudumiwa vizuri. Ila wanamaliza tu kutoa jino, basi nikaanza kusikia ni maluelue sio maluelue. Nikaanza kujisikia, yani unajisikia ile vibaya kwamba sasa hapa sipo, hapa nakufa. Nikaanza kuisikia hiyo hali. Nilivyosikia tu hiyo hali basi nikawa tena mawasiliano kati ya dunia na mimi yakawa hayapo. Kukawa tena hakuna mawasiliano. Kukawa kuko kimya, siwezi kueleza. Alafu kuna amani nisiyoweza kuielezea. Sasa wakati naendelea kusikia ukimya, utulivu na ile amani, nasikia kuna watu wanafanya majadiliano. Ni kama kuna watu walikuwa wameshanichukua wanafanya majadiliano. Walivyokuwa wanafanya yale majadiliano, mara nikasikia kwamba ile ni kama roho yangu inashuka inarudi kwenye mwili. Roho inashuka inarudi, inarudi, inarudi kwenye mwili. Ilivyokuwa nakaribia sasa kushuka kufika kwenye mwili, yani hapo ndo nikaanza kusikia pi, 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 kelele, watu wanapiga kelele, yani kelele ambazo hujawahi kuzisikia. Kwa sababu kutoka kwenye ule utulivu na ukimya na amani mpaka kulivyoshuka kuanza kuzisikia zile kelele. Nafungua hivi macho, maana sasa nasikia macho yanafanya vu, yani sauti, naisikia sauti kabisa. Macho yangu nilivyokuwa nayafungua nasikia kabisa sauti inafanya vu, yale macho yanafunguka. Yalivyofunguka yale macho kwa nguvu, naangalia hivi, naangalia hivi, namuona mama yangu anaomba, anakemea, lakini nilikuwa sijamgundua, yani akili yangu kwa bado haijanirudia. Kwa hiyo nilikuwa sijui ni nani. Kwa hiyo kilicho, na nilikuwa sielewi niko wapi, nafanya nini, sielewi chochote. Kwa hiyo nikasema sasa hapa cha kufanya nikimbie, kwa sababu sasa hapa sielewi ni kitu gani kinaendelea kwenye hiki. Kwa hiyo akili yangu moja kwa moja ikaja ni nini? Nitimue mbio. Nikatoka pale ili nikimbie. Wakanizuia nirudi. Walivyonizuia, baada ya muda sasa akili yangu nikaona Imerejea. Daktari ananiuliza, "He, unafahamu huyu hapa?" Naambia nafahamu mama. Anasema, kumbe ndio maana umekuja naye. Yule daktari anafurahi, maana anamshukuru Mungu kwa tendo lililotokea. Kumbe ndio maana umekuja na mama. Baada ya siku ile kile kitu kilivyonitokea, nilivyofika nyumbani nikamwambia Mungu, Mungu, kwa nini nimerudi? Nataka uzungumze na mimi. Nataka useme na mimi, uniambie kwa nini nimerudi. Mungu akanipa ndoto, akanipa maono kwa habari ya kile ambacho natakiwa nikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hiki ndicho ambacho Mungu ametaka nikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia tu kuleta huo ushuhuda ili kwamba na wewe ukujenge kwa namna moja au nyingine. Haupo duniani bila sababu. Kuna kusudi maalum la wewe kuwepo duniani. Utaenda kwenye kazi, kuna kusudi maalum la wewe kuondolewa kwenye kazi. Inaweza ikawa ni mpango wa adui, lakini inaweza ikawa ni mpango wa Mungu. Kama ni mpango wa Mungu, uliza kuna kusudi gani la mimi kurudi hapa? Kwa nini mimi nimeondolewa hapa? Kuna kusudi la Mungu. Na inawezekana kusudi hilo ni kwa ajili ya wewe umeitwa kwa mtumishi wa Mungu. Unataka umtumikie Mungu, lakini umeenda kwenye njia ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atakupeleka na kukuonyesha kwamba hii ndio njia sahihi. Kwa chochote kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako, lazima ukae chini uulize, kwa nini hiki kimenitokea? Mungu atakuonyesha. Kama kimetokea kwa sababu kulikuwa na nguvu za adui zimesababisha hicho kitu kitokee, Mungu atakuonyesha kwa ndoto, kwa maono, kwa unabii, atakuonyesha ili kwamba uondoke kwenye ile hali. Kama hicho kilichotokea ni kwa sababu labda anataka uondoke kwenye ile eneo kwenda kwenye eneo lingine, Mungu pia ataongea, atazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini neno limekubariki, naamini neno limekufungua sana. Na kitu ambacho nilikuwa nataka kumalizia ni kwa habari ya dalili ya uharibifu. Dalili ya uharibifu, kukianza manunguniko, kukianza minong'ono popote pale, ujue kuna dalili ya kuharibifu. Kuna dalili ya jambo fulani kuharibiwa, maono fulani kuharibiwa. Kulipokuwa na manunguniko kwenye nchi yetu ya Tanzania kipindi fulani, kulikuwa kuna manunguniko, inawezekana yalikuwa, yani sijui, lakini kulikuwa kuna manunguniko fulani kwa baadhi ya watu, kuna manini kwa baadhi ya watu fulani. Ilikuwa ni dalili ya kwamba yale maono ambayo yangeipeleka nchi yetu mbali sana yanaenda kufa, yanaenda kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kulikuwa kuna manunguniko fulani, kuna minong'ono fulani ambayo alikuwa anayesababisha wala sio yule ambaye amekaa kwenye kiti, lakini pengine ni wengine wa chini yake ambao walikuwa wakiyasababisha hayo manunguniko. Na mwenyekiti pengine alikuwa na nafasi ya kufanya jambo, lakini hakufanya jambo, pengine kutokumfahamu Mungu, kutokujua njia za Mungu, hakufanya hicho kitu. Kwa hiyo maono mazima ya nchi ya kwamba one day sisi tutakuwa somewhere, they were destroyed. They were destroyed. Kwa hiyo dalili kunakuwa na huo uharibifu, kunakuwa na manunguniko. Ukiona manunguniko yanaanza kutokea, deal with it. Shughulikia manunguniko. Shughulikia manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa habari ya neno la leo, naamini limekubariki sana. Lakini ikiwa unalisikia hili neno na umeshajua kazi za adui na umesikia kuhusu kazi za adui, lakini hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vema ukampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Mungu huyo hawezi utatetewaje sasa? Kwa sababu unaendelea kumuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unaendelea kuudhi, yani vile ambavyo hapendi wewe ndio unaendelea kuvifanya. Yaani sasa na mzazi wako, wewe hapo ni mtoto, ndio anajua wewe ni mtoto wake tu, lakini vile ambavyo hataki wewe ndio unaendelea kuvifanya. Na unavifanya kwa sababu adui wa wazazi wako wanakuvuta ili uvifanye vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye hataki ufanye hivyo unavyovifanya. Kwa hiyo hata akija adui mharibifu, akija yule wa kuharibu, wa kuiba na kufanya nini, unahitaji mkono wa Mungu uingilie kati kwa habari ya hilo.
Inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Lakini unapokuwa mtoto wake na mtu amekukosea, amekufanyia, ni Mungu anaingilia kati, kwa sababu wewe ni mtoto wake, hataki uangamie, hataki ufanyiwe mabaya. Kwa hiyo leo hii ninakukaribisha kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kusema sala, kunifuatisha sala hii fupi. Tunafuatisha sala kwa sababu sio kwamba wewe huwezi mwenyewe kutubu, lakini tunaifuatisha hii sala kwa sababu kuna ambao hawawezi hata hawajui hata namna ya kuanza kuomba, hajui hata anzeje. Kwa hiyo ndio maana tunafuatisha sala. Hata wakati hata wale watu wameokoka, kuna wakati kuna namna fulani unaongozwa namna ya kutamka, namna ya kuomba, namna ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafuatisha sala hii hata ukiamua kuendelea kuomba, hata ukiamua kuendelea kukaa katika toba, unaweza ukaendelea kwa maneno yako wewe mwenyewe baada ya hii sala. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, na mimi leo neno lako limenigusa na ninataka kubadilisha maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo. Leo hii ninatubu. Ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu. E Bwana, andika kitabu changu kwenye jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ile siku utakapokuja Bwana, unikute nikiwa tayari, unikute nikitembea katika mapenzi yako, nikitembea katika utakatifu. Nisaidie Bwana, kwa sababu siwezi mimi mwenyewe kuiacha dhambi, bali wewe Mungu ninaomba unisaidie kuiacha dhambi. Ninaamini kwamba ulituma mwanao mpendwa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zangu ili mimi nipate ukombozi. Na leo hii ninaupokea ule wokovu ambao ulifanyika pale msalabani. Nisaidie niache dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Amen. Umeokoka, umezaliwa upya katika roho. Unajua kuna kuzaliwa katika mwili, lakini kuna kuzaliwa upya katika roho. Na ukizaliwa upya katika roho, nyumbani kwetu kuna tabia zetu. Nyumbani zile, kila nyumba ina tabia zake. Sasa kwenye nyumba hii tabia zetu ni kujisomea neno la Mungu, kusoma Biblia. Hata kama hujui kusoma Biblia, nenda hata Google, andika namna ya kusoma Biblia. Au hata kama unasema mimi sijawahi kabisa kusoma Biblia, wasiliana na mimi kwenye namba hiyo, unaweza ukanitumia kwenye WhatsApp, ukaniuliza, ukaniambia mimi nataka kujua namna ya kusoma Biblia, sijawahi kuisoma Biblia. Nitakuelekeza namna unaweza kusoma Biblia. Au ukasema mimi nimeokoka hivi karibuni, ndio kwanza naanza maisha yangu ya wokovu, ninahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana na Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ubarikiwe.